Mpango uliopo ni kuifuta Ukraine yabaki magofu. Tumeshuhudia vita ya maneno kati ya Urusi na Israeli ya kwamba Adolf Hitler alikuwa Myahudi, wakitaka kujaribu kufanikisha ya kwamba Zelensky hana tofauti na nyang'au Adolf Hitler, mbabe wa kivita ambaye hakuwahi kutokea kama yeye hapa duniani. Kauli ya kwamba Hitler alikuwa ni Myahudi ilileta vita vya maneno na shutuma nzito kutoka Israeli, wakipinga ya kwamba mbabe Hitler hakuwahi kuwa Myahudi. Hata hivyo, serikali ya Moscow ilifanya kuomba msamaha kwa kauli hiyo na mambo yakarudi kama kawaida. Hitler amelelewa na kukulia katika viunga vya Wayahudi. Hitler amesoma katika shule ambazo zilikuwa zinamilikiwa na Wayahudi. Enzi za utoto wake na ujana wake, Adolf alikuwa msomaji pia wa vitabu vilivyoandikwa na Wayahudi. Mwaka 1935 chini ya operation ya Night of the Broken Mirror, Hitler alitoa amri ya kuchomwa kwa document zaidi ya 100,000 za Wayahudi. Mama yake Hitler alikuwa anafanya kazi katika makampuni ya Wayahudi. Daktari aliyekuwa anamtibu mama yake Hitler akiwa anaumwa alikuwa ni Myahudi. Hitler alikuwa ni mchoraji na picha zake nyingi alikuwa anawauzia Wayahudi. Mafao yote baba yake Hitler, mzee Alois, alipewa na Wayahudi. Adolf alikuwa na roho ngumu na mbaya kama Wayahudi wa kale na hawa wa leo ambao wanaua Wapalestina kila siku. Urusi wanasema Adolf Alois Hitler alikuwa ni Myahudi, dunia nzima imechanganyikiwa. Operesheni Kabambe ilipoanza, tuliona Urusi amemwaga wanajeshi zaidi ya 190,000 na ikatolewa amri kutoka juu ya kwamba operesheni rasmi ianze ya kwenda kuwasaka manyang'au ambao Urusi amekuwa akiwatuhumu kama wamehusika na kuuawa kwa Warusi 10,000 ndani ya miaka 14, na pia akilenga kufanya operesheni kamili ndani ya eneo la Donbas. Kama hiyo haitoshi, alienda mbali mpaka ndani ya Kiev na kuleta taharuki, na lengo la kwanza la Vladimir Putin kwenda mpaka Kiev lilikuwa ni kudhoofisha Ukraine na kushambulia maghala ya silaha na viwanja vya ndege na pia kufanya uharibifu mkubwa katika jiji hilo. Na hapo ndio tulipoanza kuona Myahudi wa michongo Zelensky akipiga ukunga na kuomba msaada. Jambo lingine ambao ni kwamba Urusi alituma wahuni kikundi hatari cha Wagner ambao lengo lilikuwa ni kufanya majaribio ya kutaka kumkamata na kumteka Zelensky, lakini majaribio haya yalifanyika mara 9 bila mafanikio makubwa. Kama hiyo haitoshi, Jumatatu mtandao wa habari wa Marekani CNN ulitangaza kuwa rais wa Urusi Vladimir Putin anaweza kutangaza rasmi vita dhidi ya Ukraine tarehe 9, ikiwa nukuu maafisa wa Marekani. Kama hiyo haitoshi, ilisema kuwa Putin anaweza kutumia siku ya ushindi ya nchi hiyo, Victory Day, kama sababu ya kutangaza mafanikio ya kivita ya nchi hiyo nchini Ukraine, kufanya mashambulizi zaidi. Japo suala la kufanya mashambulizi nchi nzima limeendelea tena kuanzia tarehe 27 mwezi wa 4 mwaka 2022. Pia kufanya yote kwa pamoja, vyanzo vilivyohojiwa na televisheni hiyo vilisema wanatazamia kutangazwa kwa azimio rasmi la vita kutolewa, japo taarifa hizi zimepingwa na kuonekana kama propaganda. Tarehe 9 Mei, Urusi husherehekea ushindi katika vita kuu ya pili ya dunia, siku ambayo ni ya mapumziko kwa taifa zima, ambayo ina maana ya kipekee kwa familia nyingi za Warusi. Siku hii pia huwa ni siku muhimu kwa taifa kutoa propaganda zake. Ifahamike tu ya kwamba Urusi ndio waliomuondoa Adolf Hitler madarakani na kuangusha utawala wa Nazi. Kama hii haitoshi, basi ifahamike ya kwamba huu ni mwaka wenye matukio mengi muhimu ndani ya Moscow. Mwaka huu pia ni siku muhimu kwa jeshi la Urusi, wakati Rais Putin anaweza kujigamba kwa mafanikio makubwa ya vita vya Ukraine. Mwaka huu pia ni siku muhimu kwa jeshi la Urusi, wakati Rais Putin anaweza kujigamba kwa mafanikio makubwa ya vita vya Ukraine. Uvamizi wa Urusi dhidi ya Ukraine ulianza Februari 24, 2022, lakini kwa sasa maafisa wa Urusi wanasisitiza kwamba operesheni maalum ya kijeshi inafanyika Ukraine. Maneno vita na uvamizi katika dhana ya uhasama yamepigwa marufuku kutumiwa nchini Urusi, na mpango wa Urusi ni kuongeza mashambulizi zaidi. Ndiyo maana tumeona ya kwamba kuanzia tarehe 25 mwezi wa 4 mwaka 2022 tulishuhudia mpaka matumizi ya T-160, moja ndege hatari zaidi ya kivita ya Urusi ambayo ilitengenezwa kipindi cha vita baridi.
Hata hivyo, kulingana na CNN, tangazo rasmi la vita linaweza kuongeza uungaji mkono wa umma pamoja na kuwaruhusu maafisa wa Urusi kutoa wito wa kuhamasisha umma kuunga mkono vita, jambo ambalo kwa sasa Urusi inalihitaji sana. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov Jumatano alisema ripoti za uwezekano wa tangazo la Urusi kutangaza rasmi vita dhidi ya Urusi tarehe 9 Mei sio ukweli na ni upuuzi. Wamekuwa wakiziita propaganda za Magharibi. Tarehe 20 Februari, siku tatu kabla ya mwanzo wa kile kinachoitwa na Urusi operesheni maalum ya kijeshi, Peskov aliziita ripoti za mipango ya uvamizi wa vikosi vya Urusi ndani ya Ukraine kama uchokozi na uchochezi wa hisia. Tunawakumbusha kwamba Urusi haijawahi kumshambulia yeyote katika historia yake, na Urusi ambayo imenusurika na vita vingi sana. Hii ni nchi ya mwisho ya Ulaya ambayo haitaki kuzungumzia kabisa hata kutamka neno vita, alisema msemaji wa rais. Maelezo kwamba tarehe 9 Mei Putin anaweza kutangaza uhamasishaji pamoja na kutangaza vita kamili dhidi ya ulimwengu wa Wanazi ilitolewa awali na waziri wa ulinzi wa Uingereza Ben Wallace. Wakati huo huo, kulingana na Papa Francis, waziri wa Hungary Viktor Orban alimwambia yeye wakati wa mkutano tarehe 21 Aprili kuwa maafisa wa Urusi wanapanga kumaliza uhasama wa kivita tarehe 9 Mei. Koti la babu halikosi ugoro, kuna uchumi kukua na uchumi wa kwenye magazeti. Mwisho. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwandagasia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.